Poa. Mtu usitumie, usitake advantage juu unaona mimi hakuna kitu.
Nilipokuwa nchini Kenya, niliona kitu cha kushangaza. Niliona bodaboda akiwa anafanya kazi kama kawaida, lakini cha kushangaza zaidi alikuwa amevimba sana na nikahisi ana matatizo ya kiafya. Lakini nilipojaribu kumsogelea karibu, nilikuja kugundua kuwa amebeba mtoto ndani ya koti. Alichokuwa akifanya ni kwamba anambeba mtoto anamweka ndani ya koti, kisha anakaa kwenye pikipiki na kubeba abiria kama kawaida. Anasema kuwa kitu cha thamani anachokimiliki kwa sasa ni koti lake, mtoto na pikipiki yake, na ameshapoteza tumaini la kuishi.
Nyumba na matunda.
Kuna wakati anawaza hata kujiua, lakini kinachomzuia kufanya maamuzi hayo magumu ni mtoto wake, kwani akiondoka mtoto wake atapata shida sana.
Umekuja na machungwa, mimi sikosagi kumbaia kitu. Machungwa naziweka kwa mfuko.
Tumemtembelea mwanaume huyu na ametuelezea historia ya maisha yake.
Kae.
Mimi naitwa Joram Kimani.
Joram Kimani alikuwa akifanya kazi ya kondakta daladala na kufuga nguruwe, lakini akauza nguruwe wake ili kuweza kupata mtaji. Baada ya kupata kiasi fulani cha fedha, nilinunua pikipiki ili niweze kufanya kazi ya bodaboda. Na kipindi hiko nilikuwa nikiishi na mke wangu ambaye nilikuwa nikimpenda sana, ingawa watu walikuwa wakinionya sana juu ya tabia zake mbaya. Walikuwa wakiniambia kuwa na mahusiano na wanaume wengine, lakini sikusikia kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana. Alikuja kutoa makucha yake baada ya kuwa mjamzito. Alikuwa akifanya vitu vya ajabu sana ambavyo sikuwahi kutarajia kama anaweza akafanya. Na baada ya kujifungua aliniacha mimi na mtoto wangu. Na baada ya hapo ndio mambo yakaanza kuwa magumu. Nilianza kuwaza ni jinsi gani nitaweza kumlea mtoto huyu peke yangu, kwani malezi ya mtoto bila mama ni mzigo mkubwa kwa baba. Nitakosa nafasi ya kutafuta pesa na kumtunza mtoto wangu. Kama unavyoona nyumbani hapa, niko peke yangu na hali ya mazingira ya hapa nyumbani sio mazuri. Ninahofia kuwa kama endapo sitakuwepo hapa nyumbani na mtoto huyu, basi jambo lolote baya linaweza kumtokea, kwani mvua inaponyesha maji huingia ndani, hivyo anaweza kumbeba mwanangu na kuniacha nikiwa na huzuni isiyoweza kufutika.
Tuende sasa niweke mtoto juu ya kitanda.
Kwa kuwa yeye ni bodaboda, ili kuepusha hayo yote, huwa anachukua koti kubwa na kumweka mtoto wake ndani ya koti kiasi kwamba ataweza kupumua vizuri, ndipo hutoka na kwenda kazini kufanya kazi kama kawaida. Huwa ninaamka kila siku asubuhi na mapema kwa ajili ya kumwandalia chakula chake, maziwa pamoja na Pampers. Na pia ninajua ni muda gani natakiwa nimbadilishe Pampers, na ninampatia maziwa kila anapohisi njaa. Na mtoto wangu ameshazoea maisha haya. Na kila ninapomweka mtoto wangu ndani ya koti, anajua nini kinaendelea, hivyo anatulia tuli na hanisumbui.
Nilikuwa tu naenda, narudi kwa nyumba, nafurahia juu nimepata mtoto wangu.
Anasema kwa namna anavyoishi na kufanya kazi, unaweza ukaona ni namna gani anapitia kipindi kigumu sana.
Lakini wewe umekuja kwa nyumba na matunda, umekuja na machungwa, mimi sikosagi kumbaia kitu.
Ukiangalia hata nyumba anayoishi sio salama kwake na kwa mtoto wake, na ndio maana kila anapolala mtoto haondoke mikononi mwake kwa ajili ya usalama.
Machungwa naziweka kwa
Ni ngumu sana kuwakabidhi majirani waweze kunilelea mtoto wangu, kwani bado ni mdogo sana, hivyo anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Watu wengi wanaonijua wanajua fika kwani nahitaji msaada, na ndio maana kuna baadhi ya majirani huwa hawakati tamaa kunisaidia kila siku pale ninapohitaji msaada wao. Kwa kutazama tu, nyumba yake sio sehemu sahihi kwa mwanadamu kuweza kuishi, lakini hana namna nyingine ya kufanya. Mvua inaponyesha, nyumba hii inavuja maji, hivyo anashindwa kulala, na anachofanya ni kusimama sehemu moja tu na kusubiri mpaka mvua ikate, na ndipo aendelee kulala. Kutokana na ugumu wa maisha anaopitia mwanaume huyu, anasema changamoto zake zinamfanya apoteze tumaini, na ndio maana kuna wakati anatamani hata kufa ili aweze kuondoka kwenye uso wa dunia hii, na kinachomfanya endelee kukomaa ni mtoto wake tu.
Sasa itabidi tukae tu hapa. Wewe utaona sasa nikupatie
Na anasema endapo utaingia chumbani kwangu wakati wa mvua, basi unaweza ukasema ni bahari, na kunapojaa maji, baadhi ya watu wanakuja na kupiga picha kisha wanaposti mtandaoni. Na baada ya kusambaa kwa video na picha hizo, watu mbalimbali wananichangia kwa ajili ya msaada, lakini watu wengine wananiona mjinga kwa sababu ya mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda, ambaye baadaye amekuja kuwa maumivu kwenye moyo wangu.
Nilikuwa nadhani sitapenda, lakini nimependa Nimependa watu wengi, watu wakioana, ati mkipata mtoto msichukiane ati juu mumepata mtoto.
Siwezi kumsahau kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye nilimpenda sana, na isitoshe ni mzazi mwenzangu.
Ndio hiyo familia igrow na ikuwe kubwa sana. Lakini umedharau mtoto, ama umedharau mamake, si poa. Pia yeye ataona hayuko mahali.
Anasema kutokana hiki ni kipindi cha mvua za masika, inamuia vigumu kwenda barabarani kufanya kazi, hivyo anachofanya ni kukaa ndani tu, na ndani kwenyewe kama unavyopaona panavuja maji sehemu zote. Na kinachomfanya akae ndani tu kipindi cha mvua ni kwa sababu anahofia endapo ataenda barabarani na mtoto, basi anaweza hata akabebwa na maji na kusababisha maafa mengine. Anasema kama endapo angekuwa na pesa za kutosha, basi angejenga nyumba yake au kupanga sehemu nzuri ambayo ni salama kwake na kwa mtoto wake. Anasema kipato anachokipata kupitia kazi yake ni kidogo mno, kwa sababu sio muda wote anafanya kazi hii kutokana na mtoto. Hivyo pesa za kutosha kuweza kununua sehemu nyingine au kupanga sehemu nzuri kwake ni changamoto. Kutokana na hali hiyo, anasema ataendelea kuishi hapa mpaka mwisho wake. Maisha anayoishi bodaboda huyu sio kama hapo awali. Alikuwa ni mtu mwenye familia yake na alimpenda sana mke wake, na pia alikuwa akimpatia mahitaji yote mke wake. Na ndio maana mpaka leo anashindwa kuelewa ni kwa nini mke wake alimtelekeza yeye na mtoto mchanga. Baada ya kututelekeza, sikuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuendelea na kazi, kwa sababu endapo ningeacha kazi basi ningekufa na njaa mimi na mtoto wangu.
Nikamfuata, pia yeye alikuwa anaona.
Na pia kwenda mtaani na mtoto huyu ni hatari. Ninafanya hayo yote kwa sababu sina namna nyingine ya kufanya kuweza kujipatia riziki. Ninampenda mtoto wangu na ninafanya haya yote kwa sababu ya maisha ya mtoto wangu. Ingawa mke wangu ameniacha, lakini bado ninampenda mtoto wangu, na kama yuko mahali popote ananitazama, basi ninamuomba arudi nyumbani tuweze kumlea mtoto wetu, na mimi niwe na amani ninapokuwa kazini nikijua kuwa mtoto wetu yupo sehemu salama. Na kutokana ni mzazi mwenzangu, simchukii na wala sitaonyesha tofauti yoyote ile.
Ile Unaona? Kuna mwingine hata yani usaidizi, mimi hakuna usaidizi siwezi.
Mwanaume huyu anasema hapendi kile mke wake ambacho amemfanyia, na isitoshe pia kwenye simu amemblock, na mwanamke huyu anampigia tu endapo pale anapokuwa na shida zake. Akipiga anamuulizia mtoto anaendeleaje, na akishajibiwa anakata simu na kuendelea na mambo yake. Baada ya mwanamke huyo kuondoka, familia zilikaa kikao na kudiskasi juu ya swala hilo, na mwisho wa siku waliafikiana kuwa inabidi mwanamke huyo aambiwe ili aweze kurudi. Na baada ya kuambiwa, alichojibu ni kwamba anahitaji muda wa kukaa kuweza kufikiria juu ya swala hilo, anaweza akarudi au asirudi.
Siwezi kataa. Kuna mtu anaweza kuja akwambie mimi nitakuondoa hapa.
Baada ya siku kadhaa, mwanamke huyo aliweza kurudi nyumbani hapa, na mwanaume huyo alidhani kuwa amebadilisha mawazo na ataendelea kuishi naye. Lakini mwanamke huyo alisema alichokifuata hapa ni baadhi ya vitu vyake ambavyo ni vya msingi kwake. Hivyo alivichukua vitu hivyo na kumfungia mwanaume huyu kwa nje na kuondoka. Mwanaume huyu amekuwa akipitia changamoto zote hizo kwenye maisha yake yote, huku akimlea kijana wake, anamlisha, anacheza naye na anakuwa naye kila sehemu anapokwenda. Hiyo inapelekea mtoto huyu kukosa uhuru anaostahili kama mtoto. Kumchukua mtoto huyu na kutembea naye mitaani sio swala analolifurahia, ila tu ndo vile hana jinsi.
Hizo do zenye umenitumia mimi zijanifikia.
Na ndiyo maana kitu anachokiomba kutoka kwa Mungu ni kumpunguzia mateso haya. Siku zote magumu hayawezi kudumu kwenye maisha. Unapoona giza, basi nuru ikaribu kukufikia. Kikubwa ni uvumilivu na imani. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.